Wanaharakati TV.
Unaambiwa mjini akili, nguvu, wanasema ziko kijijini. Sasa mimi na wewe hatujui kama ni kweli au ni uongo, lakini mimi nimethibitisha hii kwa kuna dereva mmoja ambaye mimi ananivutiaga sana kazi zake. Nikasema huyu dereva lazima nimfuatilie, anaendesha magari hapa Makumbusho ambapo hana kondakta. Yani yeye mwenyewe dereva yuko kama dereva, hana kondakta, lakini pia ana mic ndani na nje ya kuitia abiria. Nje kuna speaker, lakini nyuma ya hili gari kuna speaker. Na hapa mbele yake pale anachukuaga mic, anatoa taratibu za gari lake kupitia mic, hana kondakta yoyote. Kwa hiyo atakwambia abiria unaishuka Kinzudi, shuka, alafu ukishashuka yeye anakupa maelekezo nini, yani kama usafiri anakwambia chukua mtu unayemjua. Jina langu ni Emi Mwaipopo kutoka Wanaharakati TV, ambapo leo tumemtembelea dereva. Tuko hapa Makumbusho stendi, anazungumzia jinsi gani anavyofanya kazi, changamoto anazokutana nazo za kufanya kazi peke yake. Maanake kuna wengine wanaweza kusema ana roho mbaya, kwa nini aajiri watu wengine, lakini anasema yeye na bosi wake wanaelewana, kwamba ameeleza bosi wake idea, bosi wake akamsupport na akaamua kufanya kazi. Huyo dereva anaitwa nani nani nani? Ngoja mtazame uone cheche zake anazungumza nini hapa Makumbusho. Leo tuko naye live, anatumia mic na speaker tu, hahitaji mambo mengi.
Masana, sogea mlangoni, na kama unaona umekaribia katika kituo chako, usilete usumbufu kwa watu wengine. Omba njia taratibu, ili uje ulipe nauli yako uweze kushuka na kuangalia safari zako nyingine.
Mambo vipi baadhi
Mambo poa tu, salama tu, sijui nyinyi.
za kazi? Poa poa na majukumu bwana.
Ishapoa, ni changamoto za kawaida tu katika maisha.
Okay, mimi nilipenda sana utaratibu wako wa kazi. Kwa nini uliamua kuwa na mic kwenye gari yako?
Niliamua kwa sababu kwanza kuna changamoto nyingi zinatokea kwenye ufanisi wa kazi, hususani makondakta wanaleta changamoto, ugomvi na abiria, mara ukadhulumiwa chenchi, na unaweza ukafanya kazi jioni akakwambia bwana, pesa leo hakuna hata kidogo. Na lingine unaweza vile vile ukafanya kazi ukasema ngoja nimwachie labda dereva mwingine amalizie kazi, jioni ukapata matokeo kwamba pesa hakuna kabisa.
Sasa hii idea wewe ya kuweka speaker nje kuna speaker na ndani una mic ambayo yani sionagi kwenda kwenye gari yako, sababu mimi mwenyewe pia ni abiria wako. Na kuaga napanda hii gari, lakini mwisho wa siku naona unajuaje sasa huyu kapandia kituo hiki na umkate kiasi fulani cha nauli?
Nafahamu kwa sababu kwanza gari ina side mirror mbili za ndani, kuna ya juu hapo na ya chini hapa. Kwa hiyo abiria wanaotoka hapo Makumbusho nakuwa nawajua kabisa, hao abiria wametoka Makumbusho, wanaopandia njiani na waelewa. Na vile vile kwenye ukataji wa nauli nakata kwanza nauli ambayo ni kubwa. Kwa hiyo abiria mwenyewe anajielezea, mimi bwana nimepandia sehemu fulani, so namrudishia chenchi yake na mwingine anaendelea.
Goba njia nne mageti kwa Robati Mbezi stendi. Goba njia nne mageti kwa Robati Mbezi stendi. Goba njia nne mageti kwa Robati Mbezi stendi.
Hii idea ya kufanya biashara peke yako bila kondakta, maana siku zote wewe hauna kondakta, unatumia mic na speaker za nje. Hii idea ulitoa wapi?
Hii idea kwa kweli ni mimi mwenyewe tu, akili yangu, nimekaa nyumbani, nimeumiza akili, nimechanganua, nikajiuliza hivi, kwa mfano nikinunua speaker nikaifunga nje, nikachukua waya nikaziconnect hapa mbele na mic ndani, sinaweza nikafanya kazi mimi mwenyewe? Kweli nikasema siwezi kujaribu, ila nitafanya kazi na siwezi kusema nitashindwa, lazima niweze.
Niliwahi kukuona kama unafungua buti hivi unaweka mzigo wa abiria, akifika unamfungulia wewe, wewe anaanza kufungua mwenyewe.
Kawaida hata akiwepo kondakta lazima upaki gari pembeni, dereva msubiri atoe mzigo. Kwa mimi nazima gari na naenda kufungua buti, natoa mzigo wake, narudi tena na drive gari yangu, tunaondoka na safari. Na huwa nawaomba abiria radhi, nitawachelewesha kwa dakika moja, natoa mzigo na wananielewa hivyo.
Lakini katika hii kazi yako unayofanya, kuna watu ambao wanasema hii unachokifanya ni kizuri, wameshakushauri kupongeza, au wote tu wanachukulia kama wewe labda una roho mbaya kwa sababu unafanya kazi bila kondakta? Kwa sababu unajua mara nyingi kibongobongo hii lazima wana mind, wanasema labda huyu jamaa kwa nini anafanya mwenyewe. Kuna watu washatokea kutia moyo kwa sababu hichi kitu unachokifanya ni kizuri.
Wapo wengi sana, na hususani watu wanaosoma chuo kikuu Mlimani City pamoja na njia panda ya chuo pale kituoni kote napita.
Sababu siku zote unapita huko.
Au kwanza cha kwanza wananiambia, kaka mkubwa, sisi wenyewe tunasoma tujai kupata ubunifu kama huu. Wewe umeishia la ngapi? Yaani kila mmoja anataka ujue umesoma hadi form ngapi, yaani hivyo. Kutoka ninachokifanya ni kitu kimoja kikubwa sana, kila mmoja anashangaa. Hata maaskari njiani napataga usumbufu mwanzo nilivyoanza, wananihoji vitendea kazi viko wapi, Je, unawabuguzi vipi abiria? Mimi nawatolea maiki, ongeni na abiria, kama kuna usumbufu wowote basi fanyeni mnachoweza kufanya. Lakini unakuta mwisho wa siku abiria wenyewe wanawajibu, jamani, hii gari tumeipenda na haina usumbufu aina yoyote. Kiufupi, abiria hawapendi kero za makondakta za mara kwa mara, yani zile purukushani za makondakta. Makondakta wengine wanalewa, wanafanya kazi, kwa hata abiria anakeleka. Lakini kwangu mimi nimejikuta kwanza na wateja wangu binafsi.
Hata mimi ni mmoja wapo.
Wakiikosa hii gari wanasema da, nishaikosa ile gari, si nitafanyaje? Wengine wanaomba namba za simu za kwangu mimi au za tajiri waongee naye. Sasa tajiri nakuwa nashindwa kuwagaia kwa sababu mfumo wa daladala kiuhalisia madereva wengi wanapata shida, walipi kwanza mishahara, lakini sisi tajiri wetu anatulipa mshahara tena kwa wakati hivyo. Kwa hiyo hata mimi naomba hata madereva wenzangu wapate kujitambua swala kamili kama wakilifanya wenyewe, inawezekana hata matajiri wao wakajitambua kuanza kuingia nao mikataba kuwapa mishahara hivyo.
Mimi nikahisi kama hii idea umepata labda kwenye nchi fulani, labda ni wewe tu kaamua tu kubuni.
Hapana, mimi mwenyewe kwanza nimeamua kubuni hiki kitu, ila kutembea kweli nimetembea na nimejionea, lakini licha ya kujionea kwa wenzangu, mimi mwenyewe nikasema hapana, mimi nchi ni ya kwangu Tanzania. Kwa nini mwendokasi wafanye vile, mimi nishinde? Mimi nina uwezo wa kufanya vile. Kwa mwenyewe nimekaa tu nyumbani na daftari langu na peni, nimechora gari, nikaona hivi abiria kitoka huku, spika ikiwa inaita abiria hapa, watakuwa wanakuja. Na spika nifunge ngapi? Mbili au moja? Nikapata jibu moja tu inatosha. Hivyo nitaifunga sehemu gani? Nikaplani kwamba niifunge kwenye site mira ya mbele kabisa. Kweli nimejikuta maskini Mungu nimeweza kila kitu. Na hata nilichokuwa nategemea mimi kwamba kuna vitu vitafeli, nimekuta vinaongezeka zaidi na zaidi. Mfano changamoto inayokuja, abiria anaweza akatoa labda 2000. Akashuka akaondoka zako, akamwambia chenchi yako. Akakwambia wewe nenda bwana. Yaani amelizika na nini?
Na huduma.
Na huduma. Kitu kingine abiria kinawacha hoi, wanakuta abiria kabla ya kushuka, kagua simu yako, pochi, kagua mzigo wako ulioingia nao kwenye gari usije ukaacha. Kwa unakuta mwingine ametoka safari mkoani, anajikuta kweli kweli ana vitu vyake anakumbuka kuchukua.
Mara nyingi unatoa maelekezo hiyo.
Wakati mwingine mizigo ikisauliwa kwenye gari huwa sina tamaa ya kuichukua, na hifadhi kwanza. Mwingine alisahau unga kama kilo 10, nilizunguka nao siku ya tatu akaja kuchukua. Hivyo akatoa senti yake akamwambia wewe ni binadamu, hiki kitu nimehifadhi ni cha kwako. Mwingine alisahau begi lina matili ya mitihani yake mwanachuo, alikuja akakuta begi lake kwenye gari, lakini laiti angekuwa kondakta angelificha bila mwenyewe kujua, ingekuwa ni mali yake. Hivyo
Lakini mimi kitu ambacho pia kimenistaajabisha kwenye gari lako, naonaga wakati mtu anashuka kituoni unawaambia abiria pia ukishuka kwenye kituo cha usiku kama usiku, unasema ukishuka kwenye kituo usichague bodaboda ambayo humjui. Utaibiwa. Ukiona bajaji uelewe, wewe shuka, panda nyingine. Hiyo akili ya idea ya kuambia watu hivyo, na pia kwenye kuambia kwamba mzigo wako sio kwa sahau kwenye gari. Hiyo wewe uliamua nini, uliwaza nini? Maana mtu akiacha, si mtu anachukua tu, anasema ah, mimi sijui. Lakini wewe kwa nini pia unawashauri kwamba ukishuka kwenye kituo kama mtu bodaboda umfahamu usipande?
hiyo kwanza inatokana na kuwavuta wateja wako wawe wengi, wahamasike kwamba kuna gari fulani nikipanda nakuwa na amani kwenye maisha yangu yote, yani kwamba sintoibiwa kitu chochote na hata nikisahau nitakumbushwa. Hilo la kwanza. La pili, tunafahamu kwamba kuna bodaboda wana act kwamba hawako katika uhalisia wa kazi, ni wezi. Kwa hata wewe unaweza ukashuka kituoni usiku ukavamia tu bodaboda huijui, mwisho wa siku ukashangaa umepora vitu vyako ukapigwa ukafa. Kwa hiyo zile changamoto naona matukio yanayotokea, na mimi nawaasa abiria wasikutane na hizo changamoto. Hiyo ukiwa binadamu ambaye una maadili mazuri katika mfumo wa maisha, ni mwepesi sana kumkumbusha mtu kitu kama hicho asije akakutana nacho, sababu usiku unakuwa una mambo mengi sana kuliko maelezo. Hivyo
Lakini pia nimeona usafi kwenye gari lako. Una usafi wa gari ni safi kweli, halina hata karatasi. Unafanya mwenyewe asubuhi ukiamka au?
cha kwanza kwanza asubuhi nikiamka huwa nina fagio langu liko hapa nimenunua, ambalo hili hapa pia lina mti wake hapa. Kwa hiyo mimi ninachofanya kwanza nafagia gari langu na nakagua vitu vyangu. Dustbin ninazo mbili hapo, nadhani mnaziona. Nadhani nina pia kindoo hichi hapa kidogo, kisado, nikizoa uchafu najaza humu nyuma tena kabisa nina dubwasha ambalo ni kubwa la kuhifadhi nini uchafu. Kwa hiyo kiufupi Yaani mimi kama mimi nahitaji kazi yangu niifanye kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu ninaowapakia siwajui. Inaweza akatokea mtu akapenda hizi idea zangu akaniambia, bwana, mimi na 1 2 3 nahitaji tukae meza moja tufanye kazi, unasemaje? Hivyo. Lakini nako kwa tajiri yangu siwezi kumsaliti kwa sababu ananijali, na vile vile matatizo madogo madogo anatatua, changamoto nyingine anaachana nazo. Japokuwa ndio magari anaforce sana tupaki urafiki, maana gari zinakaa urafiki, sisi tunakaa Mbezi wengine. Kwa mimi binafsi najitoa mwanga, naondoka na gari Mbezi ili nijiwekee nini urahisi wa kufanya kazi. Hiyo na changamoto anatugawa tajiri, anataka gari zikae sehemu moja. Na miaka karibia sasa 5 au 6 niko naye tajiri. Inabidi aniamini.
Kwa sio kufahamu wewe sasa unaitwa nani na ni mzaliwa wa wapi?
Mimi naitwa Daudi Paulo Alubu. Nimezaliwa Chalinze.
Chalinze.
Yeah. Ila kukulia nimekulia Temeke, mtaa wa Uzuri, nyumba namba 46. Ndio makuzi yangu yote nilipokulia, na changamoto nilikuwa napata na baba yangu, fani yangu alikuwa ikubali kwamba anaona hii ni ya uhuni, sio fani nzuri hivyo. Kwa hiyo sometime anafunga mlango au anatoa maelekezo kwa mama, huyu mtoto asitoke kwenda kokote. Sababu wakati naanza daladala kulikuwa na changamoto, mkorofi, nagombana na watu na nini, madereva wenzangu na washinda kiudereva, wanaleta yani vitu vya ajabu ajabu. Kwa mimi nilikuwa napambana nao kiungumi nini hivi. Kwa hiyo mzee akaona huyu hii fani haimfai, akae nyumbani. Huwa anatoroka getini, mimi huwa sirudi nyumbani wiki. Mwisho wa siku akachoka, kabidi nikatie na driving license. Na tangu alivyo nikatie nilimwahidi, kwako unioni mzee, hata miaka 8 au 9 10 taenda kutafuta maisha yangu. Na ni kweli mpaka leo anafanya kazi masana pale, ni daktari. Anapata shida kila kiniambia, mwanangu nakuja lini nyumbani? Nakuja mzee, ila niko busy na watoto wawili wanahitajika wapate elimu ya juu sana, na anajitahidi. Ni bora nikose mimi ila watoto wangu waishi vizuri.
Mambo vipi kaka?
Ah, safi kwema.
Nakuona umechill nini kwenye daladala?
Nimetulia fresh sana.
Huduma za hii daladala mimi naona ziko tofauti. Wewe unazionaje huduma za hii gari?
Changamoto zipo kwenye magari humu kwa sababu changamoto ambazo zilikuwepo huwa tunakutana tukizingatia mfumo wetu wa maisha. Najikuta mtu kwamba kila muda yuko na stress na kuzingatia makonda na dereva wake, huwa unajikuta kwamba pale mtu umepungukiwa nauli, kauli zinakuwa pia za kupishana. Mtu anaweza kukwambia bana, nimepungukiwa na 100, konda labda anaweza ana panic, kitu kama hicho yani.
Lakini unaonaje utendaji huu dereva hana kondakta? Wewe unapenda anavyofanya au unaonaje? Na kitu gani kinakuvutia kwenye daladala?
Kitu ambacho kinachonivutia ni kutokana tu na usafiri ambao nautumia kila siku, na pia kwamba nikisema kwamba kutumia bila kondakta inategemea na gari yenyewe kwamba iko vipi, kwa sababu kama gari ukizingatia kwamba mlango wenyewe wa kufungua, kondakta aje huko aje achukue hela, na pia kwamba kuna kuwa changamoto labda sisi abiria wenyewe, kwa sababu haitawezekana mimi nitoke hapa nikampa hela dereva na sisi abiria wenyewe kwanza tuna mapungufu pia. Unaweza kuona na mtu kwamba amefungua mlango kabla hajahela hujatoa, anakimbia tu kuondoka kutokana na changamoto yenyewe zilizokuwepo. Kwa hiyo nachukulia tu kama vitu ambavyo tunasafiri kila siku ni vitu tu ya kawaida.
Au kama ulivyoona mtazamaji wa Wanaharakati TV, niko hapa Makumbusho ambapo nilikuwa naongea na dereva Daudi ambaye ni dereva ambaye anafanya kazi kiutofauti tofauti na madereva wengine hapa mjini. Yeye hana kondakta lakini anafanya kazi mwenyewe. Ametueleza changamoto zake pamoja na watu wanaomsifia, lakini lengo lake tu ni kwamba ana target zake ziko mbali sana, hafikirii vitu vya karibu, na anasema alibuni huu utaratibu wake, na abiria kama ulivyoona wameingia wenyewe bila kusukumwa na mtu. Jina langu ni Amy Mwepopo, till next time.
Wanaharakati TV.